Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tena ama wakati mwingine tena tuangalie somo linalosema Yesu kimbilio la mwenye dhambi. Yesu Kristo kimbilio la mwenye dhambi. Somo la leo ni la muhimu sana. Tuombe. Baba, natamani somo hili wakati huu ninapolisema, Roho Mtakatifu atie maneno yake kinywani mwangu, ili mtu mmoja anayeteseka na dhambi, ambaye anakaribia wakati mwingine kukata tamaa au aliyekata tamaa, apate tumaini kwa jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki, tunajifunza habari ya Kristo, habari za Yesu. Na somo la leo limejengwa kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Anasema, kisa hiki nasema Yesu, kila mtu alikwenda nyumbani kwake, kwa sababu inaunganisha maisha ya Yesu Kristo na kile kilichotokea sura ya 7. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima Mizeituni, maana mara nyingi ndiko alikokuwa naenda. Asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Manake asubuhi kulipokucha watu walikwenda hekaluni kumsikiliza Yesu. Kumsikiliza Yesu. Alikuwa anazungumza vitu vya ajabu vizuri kuliko kawaida. Kwa watu waliamua kwenda kumsikiliza kwa sababu kiu yao ilipata nafasi walipokwenda kumsikiliza Yesu. Kiu yao ilipata kuridhishwa. Walipokuwa katika uwepo wake walihisi mazingira ya tofauti, wako mbele ya yule ambaye ana nguvu kuliko kawaida, mwenye faraja na amani. Lakini kuna kitu kilitokea. Mafarisayo walimchukia Yesu, na kwa makuhani walimchukia Yesu, waandishi walimchukia Yesu. Waandishi na Mafarisayo, watu wa sheria waliopenda utakatifu, walimuona Yesu anapenda wadhambi wakachukia. Lakini alikuwa anaishi maisha tofauti na ya kwao. Wakaona pia anachukua watu attention kutoka kwao, maana wao ndo walitaka waonekane kwa bora, wenye kutegemewa. Kwa hiyo wakapanga mkakati namna gani ya kumuweza. Na kilichotokea ni kwamba hawa watu waliamua kutega mtego, na wakajua hapa tutamtegea kwenye sheria ya Musa, sababu anajua tukiwagombanisha watu wanapenda sheria ya Musa, kwa tuoneshe namna gani anakwenda kinyume na sheria ya Musa, ili tuweze kumpata, tuweze kumbana mahali na hatopumua. Kwa hiyo wakaona njia nyepesi ni ipi, wakatafuta mtu ambaye anaweza kumuingiza kwenye kosa la uzinzi ambaye anatakiwa kuuawa, ili Yesu Kristo atoe hukumu mwenyewe, na popote atakavyochagua kushoto au kulia atajitega mwenyewe. Kwa hiyo wakaona mtu gani wanaweza kumtafuta mwepesi na pia ambao hawakumuona na thamani, hawakumuona mwenye thamani kwao. Kaona Mariamu anayejiuza, tutamlipa pesa, pesa ndefu hawezi kukataa. Tutamtegea mtu mtego ambaye ataingia naye kwenye zinaa, kwa sababu atafanya, alafu tutamburuza kwa Yesu, na kwa vile atakavyokuwa anaonekana, Yesu atajua kabisa huyu ni kweli kafanya. Najua kuna mtego unaotega, alafu inabidi uhakikishe kwamba mtegwaji hauruki. Kwa hiyo akaona huyu kwa jinsi anavyoonekana, muonekano wake ni kahaba, anajiuza. Lakini bado pia mtego utafanikiwa, hawezi kukataa. Kwa hiyo wakamkamata, wakamtafuta Mariam, kwa sababu alikuwa anajiuza na maisha aliyopitia yalikuwa magumu sana mpaka aingia kwenye hayo matukio ya kujiuza, ni kukata tamaa, ni kupambana, na mwisho wa siku akashindwa. Maisha yakaendelea, kwa sababu maisha yana mambo mengi. Sio kila mtu unayemwona anajiuza ni kwa sababu tu ya ugumu wa maisha. Kuna wengine mapito aliyoyapitia ni magumu sana. Wengine ni magumu wa maisha, ametafuta njia ameshindwa. Mwingine ni mapito, mwingine ni mapepo. Kila mtu ana changamoto zilizompeleka akafanya hayo.
Lakini wao wakaona Mariamu ana thamani, kwa tumpeleke huyu. Yesu akitoa hukumu ya kupigwa mawe akapigwa mawe. It's just, yani wanamtoa binadamu wenzao kafara kwa ajili ya maslahi yao ya kumwangusha Kristo. Kwa hiyo wakafanya mazingira. Kweli Mariamu akaingia kwenye mtego kwa sababu ni maisha yake, ni biashara yake, ndio maisha yaende. Kwa hiyo amekamatwa, anaburuzwa. Guess, unapomkamata mtu kutaka kuwadhihirishia watu ya kwamba amechepuka au umemfumania, unafanyaje? Utampeleka kwenye mazingira ambayo watu wakiona watasema kwa kweli kafumaniwa. Si ndio? Na vivyo hivyo Yesu wanapompelekea huyu mwanamke, kwa sababu walimpeleka peke yake, kwa maana hiyo walimpeleka kwenye mazingira ambayo hata Yesu na watu wanaoona watajua kwa kweli kafumaniwa. Guess, huyu mtu anapelekwaje? Bila shaka alipelekwa akiwa nusu uchi. Au huenda walitaka wamburuze hivyo hivyo. Lakini inawezekana kuna mtu alimhurumia wapitaji, kwa sababu walikuwa wanamburuza kumpeleka, wanamburuza kwa sababu hana thamani, hawampeleki kana kwamba wameingia mkakati naye, wanampeleka yeye hajui kinachoendelea. Kwa hiyo yeye ataburuzwa, atapelekwa kwa sababu hawana thamani, wanajua chochote kinaweza kutokea, atakufa, we don't care. Najua kwenye maisha kuna watu wana makusudi yao na mipango yao, lakini hawaoni shida kuwatoa binadamu wenzao kafara, kuacha wanadamu wenzao wafe ili wafanikishe mikakati yao. Hawajali kuhusu binadamu, wanajali wao wenyewe. Sasa ndicho walichokuwa nacho hawa watu. Wakamburuza Mariamu, wakamfikisha kwa Yesu. Nasema nao akasema neno hilo, anasema tukisoma mstari wa 4 anasema wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga mawe wanawake namna hii, naye wasemaje? Amefumaniwa alipokuwa akizini. Sio tumesikia anazini, yaani tumemfumania, maana yake ni setup ilifanyika, yeye hajui maskini. Mwanaume alikuwa anajua kwa sababu naye angeburuzwa. Kwa hiyo huyo alimseti, nenda kamlipe hela, ingia kwenye mkakati, toka nje. Kama ulimwengu wa sasa anaweza kukusetia mpaka kamera, jichanganye, unaingia king. Sasa anasema Musa alituamuru tuwapige mawe watu wa namna hii. Wewe wasemaje? Akiamuru apige mawe, ameua, amesema sehemu ya Musa. Lakini pia akiamuru asipigwe mawe, anakwenda kinyume na sheria ya Musa. Kwa anaonekana si wa Mungu. Lakini Yesu nao akasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Sababu ya kufanyaje? Ya kumshtaki kwa kidole cha na, lakini Yesu akainama akaandika kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji alijiinua akamwambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama akaendelea kuandika. Wakaanza kuondoka, mkubwa hata mdogo, wote wanaondoka. Kila mtu alichokiona pale chini anajua alichokiona. Sasa inawezekana waliona dhambi zao whatever, lakini hatujui waliona nini, kwa sababu hata Yesu mwenyewe hajasema waliona nini, hata wao waliwahifadhi. Lakini baada ya kuondoka, Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Mstari wa 10 akaambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Yaani hata wala mimi sikuhukumu kuwa una hatia. Maana yake ninakusamehe na kufutia yote. Yesu alikuwa anajua dhambi zote za huyu mama, maisha yake yote ya huyu mama Yesu alikuwa anayasoma. Anayasoma kama kwenye karatasi, anajua kila kitu. Lakini Yesu aliyejua huyu mama amefanya mahovyo mengi kuliko kawaida, huenda ndoa za watu zimevunjika, huenda watu wengine amewaumiza, huenda madhara makubwa amesababisha, lakini Yesu hakumwambia unastahili kupigwa mawe, ila nimekusamehe. Alimwambia hivi, sikuhukumu, manake you are free, ninakusamehe. Ukiwa na dhambi Wanadamu ndio wanaweza kukuambia kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi, usingelifanya hivi, usingelifanya hivi. Dhambi hii ni mbaya, ulijuaje, uliingiaje kwenye mtego huu, ukawaje, kwa nini kujikinga, kwa nini ukuomba, kwa nini nini, ulikuwaje ukafanya dhambi hii wewe mtumishi wa Mungu? Wanadamu wanaweza kusema hivyo, lakini Yesu hasemi hivyo. Nenda kwa Yesu atakusamehe. Nenda kwa Yesu atakusamehe. Kuwa na imani, hata kuhukumu. Yeye ni Mwokozi wako. Nenda, nenda kama ulivyo. Mwanadamu anaweza kukukosoa, mwanadamu anaweza kuhukumu, lakini sio Yesu. Weka tumaini lako kwa Kristo Bwana. Yeye ni kimbilio na ngome. Tumaini yeye siku zote, wala usitegemee akili zako. Nenda kwa Yesu. Yeye ni kimbilio. Una dhambi imekushinda, nenda mwambie Yesu, imenishinda, nimefanya, nimefanya na tena na tena na tena, nimeshindwa, nimekuja. Ulisema hautanihukumu, nimekuja, niwe rafiki yako tu. Pamoja na dhambi zangu ninakuja kama nilivyo. Wengi tunataka kwenda kwa Yesu baada ya kuwa safi. Ni kosa kubwa sana. Unajaribu kisichowezekana kwa sababu huwezi kujisafisha. Nenda kwa Yesu vile ulivyo. Yeye ni kimbilio la wenye dhambi. Yeye ni nuru ya wote walioko gizani. Twende kwa Yesu rafiki. Ukijichunguza utagundua dhambi mahali fulani. Kwa sababu ukijiona wewe ni mtakatifu na huna dhambi, basi wewe uko mbali kuliko kawaida. Lakini ukigundua una dhambi, unajihisi ni mdhaifu, ni ishara ya kwamba Yesu yuko karibu na wewe, anakuonyesha mwanangu, wewe ni mgonjwa. Ukigundua una malaria, maana yake umepima. Ukigundua una ugonjwa fulani, maana yake umepima. Unahitaji dawa. Kugundua una dhambi, maana yake unamhitaji Yesu. Hakuna njia nyingine. Nenda kwa Yesu. Usikate tamaa hata kama umefanya mara 10,000. Yesu damu yake inakusafisha. Anakusamehe. Alimsamehe Mariamu. Tunaona maisha ya Mariamu yalibadilika. Sio kama pale ndio ilikuwa mwanzo tu kwamba alipomuona pale Mariamu basi alibadilika kabisa. Oh, mengine tunaona kama alitolewa pepo 7. Sasa hayo mengine yalitokea baadaye. Rafiki yangu, nikwambie, nenda kwa Yesu. Utaenda, unaweza kaenda ukamwomba Yesu alafu karudia kosa ile lile. Nenda tena. Nenda tena. Amesema je kwangu sitamfukuza. Nenda tena. Anajua atakusamehe. Nenda kwa Yesu. Usiache kwenda kwa Yesu. Nenda kwa Yesu. Ni rafiki wa thamani, ni mvumilivu. Alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Kwa nini unaacha kwenda? Nenda. Takie siku njema. Share na marafiki zako video hii, lakini pia unaweza kusubscribe inapotuma video nyingine basi uweze kupata majibu na maswali yako kupitia hizo video na ujumbe ambao Mungu anaweza kuwa anataka kusema nawe kupitia mimi. Kwa jina la Yesu, amen.